Angalia neno linasemaje. Neno linasema ukitaka upate siri za mume wako, mbembeleze. Mbembeleze. Alafu angalia ilivyokuwa clear. Kwa nini ambembeleze? Upate kujua asili ya nguvu zake nyingi. Sasa hiyo ingekuwa na afadhali, lakini hiyo ya pili inayofuata ndo mbaya. Na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Mission was very clear kwamba bwana, tutakulipa hela. Kambembeleze ujue asili ya nguvu zake, lakini hatutaki tu kujua asili yake. Tunataka utupe uende hatua zaidi, utuambie tukitaka kumtesa tutamtesaje? Yaani yeye mwenyewe ndo akwambie kwamba mimi nikitaka kuteswa nitateswaje? Hiyo siri lazima akupe yeye. Hebu fikiria kitu kigumu kama hicho. Unawezaje kumwendea mtu ukamwambia bwana, hivi nani my dear, hivi kama mtu anataka akuue kwa urahisi, yani ufe bila kuhangaika hangaika, bila kusumbua, inabidi atumie nini na nini, akufanyie kitu gani ambacho akikufanyia hicho utakufa faster? Unaona hiyo statement? Wewe unawezaje kutoa siri kama hiyo? Unaweza kusema tumia kisu? Unaweza kusema tumia bunduki? Huwezi. Lakini Samsoni alisema. Samsoni alisema kabisa, akajaribisha mara ya kwanza, tumieni hiki, nifungeni, nitakuwa dhaifu kabisa, mnaweza hata mkaniua. Tumieni hivyo. Alafu ukisoma maandiko, Delila akaenda kweli kujaribisha, akachukua zile kamba akamfunga, alafu akamshtua Samsoni akazikata. Sasa pale alipozikata itakiwa ashtuke kwamba yani my dear, kumbe ulichokuwa unaniulizia jana mimi nifikiria utani tu, unaulizia vya kwenye magazeti. Yani kumbe unaulizia ili uje unifanyie. Angeshtukia pale. Lakini Delila anamwambia sasa, mbona umenidanganya? Mbona hujafa? Mimi najua utakufa, mbona hujafa? Hii sumu nimekuwekea, uniambia nikuwekee hii sumu. Sasa mbona nimekuwekea hii sumu hata hujafa, huko macho tu. Sasa my dear, kama kweli unanipenda, hebu niambie sasa hivi sumu gani? Ile ya kwanza imefeli. Sasa hivi niambie sumu gani ndio itakuua kwa urahisi? Alafu bado Samsoni ashtuki. Anasema sasa kama ile ya kwanza imefeli, utumia nini? Anitumia ile nani ya panya. Sasa hivi tumia ya paka. Sasa hivi tumia sumu ya kuua mapaka. Hiyo ndio itaniua kwa urahisi. Akambembeleza, akakataa, akakataa. Lakini kwa sababu huyu mama alikuwa na nguvu ya ushawishi na alikuwa amekomalia hapo, anasema huyu atanieleza tu, apende asipende. Hapa ndio amefika kwa mwanamke mwenye ushawishi. Mstari wa 19, 18. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, ameshapata keyword sasa, ameshapata pin number. Hapa sasa Delila kambembeleza jamaa, kakataa, kakwepa, kakwepa, kaingia kwenye 18. Mstari wa 10 na ngoja nirudi nyuma hapo. Mstari wa 16. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake ya kila siku, kwa maneno yake ya kila siku. Wewe umejaribisha mara moja tu. Mwanaume mwenyewe hata haelewi, mwanaume mwenyewe hata haeleweki, nimeongea naye bwana, shauri lake. Mwenzako alibembeleza kila siku mpaka akafanikiwa, ilikuwa mara moja. Kwa vile alivyombembeleza, kwa maneno yake ya kila siku na kumuudhi, roho yake kadhika hadi kufa, hata kufa. Mstari wa 17, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Sikia namba za pini zinafuata. Nikinyolewa tu, nikinyolewa tu, ndipo nguvu zangu zitatoka, nami nitakuwa dhaifu, nami nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Pin number imetoka kwa kahaba. Haijatoka kwa mke, haijatoka kwa nani, imeenda kwa kahaba. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote aliyokuwa moyoni mwake, Akawatuma mtu akamwita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni mara hii tu, nishawasumbua sana, sasa hii ya mwisho kashaniambia. Njoni mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi, ujira kwa ajili ya yule kahaba. Kisha wakachukua fedha mkononi mwao, naye akamlaza usingizini. Wapi? Magotini. Kamlaza kwenye paja hapo. Samsoni akajisahau. Kamlaza magotini pake, kisha akamwita yule mtu wa kuvinyoa vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake. Akaanza kumtikisa, akaanza kumsumbua sumbua, nguvu zake zikamtoka. Mstari wa 20. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua kuwa Mungu Bwana amesha mwacha. Mstari wa 21, Wafilisti wakamkamata, wakamfanya nini? Wakamng'oa macho. Wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga. Kile kile ambacho aliambiwa aulizie, tutawezaje kumfunga? Tutawezaje kumkamata tumfunge ili tumtese? Kwa hiyo kile kile alichokuwa amemuomba Delila akakifanyia kazi, ndio Delila amewakabidhi. Wamemkamata, wamemfunga, wamemtoa macho, wamemtoboa macho kabisa, yamenyofolewa, haoni chochote. Kipofu wa kudumu. Wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Kwa hiyo wamama, hizo ndo key. Mwanaume hataki vurugu, hata mkorofi, hata jeuri. Tunasema hivi, hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Hajazaliwa bado. Hakuna mwanaume jeuri kwa mwanamke mnyenyekevu. Hakuna mwanaume mkorofi kwa mwanamke mnyenyekevu. Hayupo. Kinachokusumbua wewe ni jeuri. Kinachokusumbua wewe ni mashindano, ni kuonyeshana action. Ah, sikafanya hivi, ngoja na mimi nimuonyeshe. Na mimi ni mtoto wa mwanamke pia. Na mimi nasikia uchungu. Hapa tutapelekeshana jino kwa jino hata kama tumeokoka. Ndio masumbufu yamejaa kwenye ndoa kwa sababu ya mashindano. Mwanaume anatekwa na mwanamke mwenye maneno ya unyenyekevu, upole na utiifu. Unamteka. Mwanaume ana uwezo wa kufanya kitu asichokuwa ametaka kufanya kwa mwanamke atakaye muonyesha upole, utii na unyenyekevu. Na hapo ndipo mahali ambako machangudoa wanakopiga bao ndoa za wamama. Kwa sababu wewe kwako akija umbembelezi, wewe kwako akija umuonyeshe kama ni mtu wa muhimu, kwa sababu moja ya kitu katika psychology wanasema vitu vinavyomteka mwanaume mojawapo ni kuonyeshwa kwamba yeye ni wa muhimu. That is one of the key. Akija mumeo kumuonyesha kwamba wow, mume wangu ulisafiri umerudi. Ha! Yani tumekaa humu ndani, yani kumbe kweli mume, nyumba bila mume ni sawa na bustani bila mboga, bila maua. Yani humu tumekaa kila kitu sasa, baba, watoto wanauliza baba atarudi lini? Yani nyumba imepwaya, nyumba yani haina raha. Yani jamani, baba wewe ni wa muhimu kweli. Utasikia na koa koa tu hata jibu kitu. Lakini hilo neno hilo limeenda mpaka ndani ya moyo. Mwanaume anataka akija ameleta mchele, ameleta sukari, ameleta nini, ufike, ha, mume wangu. Ha, kumbe nimeona kumbe umekuja na sukari. Wow. Jamani, Mungu akubariki. Yani asante. Umenunua nyama. Ha! Yani tulikuwa tumemisi nyama. Nimeona nyama, umekuja na nyama. Jamani mume wangu, barikiwe. Asante. Na kagoti pale. Lakini mama hapa magoti hampigi. Magoti mnapiga kanisani tu kwa wachungaji na kwa maaskofu. Kwa mume hupigi.
Afu mwanaume akienda kwa kahaba anavyomnyenyekea, ndio maana ATM kadi yuko radhi ampe, na wewe akupi, kwa sababu wewe ngangali. Anakwambia sio wewe ngangali, utakula ungangali wako. Mzigo unaenda kwa kahaba.